Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, sasa kafanya nyumbani kivipi?
Kwa mara nyingine tena, kama kawaida yangu, dalali wenu, dalali maarufu sana Zanzibar kwa hivi sasa ni Dalali Mjinga.
Kabla sipata sitoa vile vile. Hivi hivi hata kizungumza kwa mno 50.
Dalali Mjinga, nimekuja katika maeneo ya Chaani hapa. Kuna sehemu wanaita daraja Pweza. Daraja hili ni daraja ambalo liko sehemu nzuri sana.
Kwanza mnapiga kamera kwanza huku. Mnaambua panauzwa hapa.
Kwa kweli nimekuja kukuonesheni shamba hili la heka 4 ambalo linauzwa katika hili eneo la barabarani kabisa.
Lakini bado hapajauzwa.
Hili ni barabarani kama ulivyoona pale mwanzo awali, hapa ni tupo barabara, nadhani unaiona barabara hiyo kubwa, ni barabara ya lami ya kuendea Chaani, Nungwi na kwengineko.
Kwa maelezo hapa.
Nimekuja kukuonesha hili sehemu ina heka 4. Ili eneo lote linauzwa. Kusema kweli linauzwa kwa bei nafuu sana, ni heka 4.
Mpaka wapi huko?
Hili ni shamba, sio heka. Hicho ni kitu cha kwanza nataka utambue. Lina waraka wake, lina full document zake zote za kiserikali. Tangu wale watu wa Bamba lile wanajua, nikiwaambia watu wa Bamba, waraka ile ya Bamba ya zamani sana. Katika eneo hili lipo na ni eneo kubwa sana.
Chumna
Jesi utaliona kwa ukubwa wake, lakini lina heka 4. Mimi mwenyewe nimekwenda mpaka miguu kidogo imetaka kukatika. Ni heka 4, na kama heka 4 kumbe ni hizi, basi heka 4 ni sehemu kubwa sana.
twende. Tupo wewe una wasiwasi.
Hawa ni wahusika wenye shamba ambao wananionyesha, ambao shamba ni la baba yao.
Sisi ndo wazee wa makarabatishono.
Wanasema Dalali Mjinga, wameniita, wamekuja kunichukua ofisini kwangu, wakasema Dalali Mjinga, njoo tutangazie hili eneo lako, na kwa kweli Dalali Mjinga tunakukubali sana. Kwa kweli hii ni video ndefu sana kutokana na mazingira, kutokana na kulizunguka hili shamba.
Unajulikana huko eh?
Nimelizunguka shamba lote, naweza kusema leo nimekwenda kozi ya mgambo kwa hili shamba jinsi nilivyolizunguka.
Yo. Haya, nakuja.
Kimazingira shamba liko vizuri, liko zuri kabisa. Ni shamba lenye uhakika kabisa.
Mpaka wapi kwani wewe? Nakuja mwambia sana sasa.
Ni sehemu ambayo tunaweza kusema sio heka, ni shamba lenye waraka kamili wa kiserikali. Kwa hivyo maneno mengi ambayo sina kuongea kwa sababu hapa hapana kitu cha kusifu. Lina minazi mengi sana, lina miembe ya kutosha.
Nakuja faster tu hapo.
Ni eneo ambalo liko barabarani kabisa kwa wale wanataka kuweka viwanda vya matofali, wanaotaka kuweka mashine za mbao, wanaotaka kufanya shughuli nyingi mbalimbali ambazo zinahusiana.
Salamu alaikum.
Hii yote ni mipaka ambayo unaonyeshwa huku. Ni eneo kubwa sana, ni heka 4 kamili. Kwa maelezo zaidi, ukitaka kupelekwa na Dalali Mjinga katika hao mto Pweza, daraja la Pweza hili hapa maeneo ya Kinyasini, maeneo ya Kinyasini hapa, utamtafuta Dalali Mjinga kwa kupitia namba yake hizo hapo ameziandika 0773 14 48 58 Zantel baba lao. Bila kusahau Voda kaka yao, Voda mjomba yao, Voda ndo mama yao, 0769 24 41 91. Dalali Mjinga anaendelea kuzunguka katika eneo hili, na Dalali Mjinga kama kawaida yake leo amekuja kukuonesha eneo kipotabo.
Mpaka njia. Kuna jamaa zamani alikuwa msanii anaitwa Mpaka Njia.
Hapa kuna watu najua wanaulizia bei.
Kifupi ni sehemu ulivyo ndani ya njia.
Bei niliweka mwisho makusudi. Bei yake ni milioni 100 na shilingi 50 milioni.
Okay.
Ni milioni 150. Ili eneo ni zuri kabisa. Ni eka 4 hizi. Kuna rafiki yangu ananiambia usitangaze sana wala tunazungushwa bati. Alizungushwa bati na wenyewe. Ndo hali kama hiyo kidogo tunatania. Kwa sababu hivyo katika haya mambo haya yao tunaelewana. Eneo linatakiwa milioni 150. Dalali Mjinga kama kawaida yake anasema likizungusha bati sitajenga hospitali hapa. Kama kawaida yake Dalali Mjinga amekuja kuonesha eneo hili liko barabarani kabisa. Lakini mimi nazunguka ile eneo, naenda kwenye ile shamba, yani ile shamba nimetembea kama niko katika kozi ya mgambo mwanangu. Nimetembea sana ndugu zangu, nimetembea sana katika ile eneo. Eneo lote unaloiona hapo ndo hilo yani. Hakuna mjadala, hakuna mbadala wa hili eneo ambalo nakuonesha. Eneo linatakiwa milioni 150 za Kitanzania.
Huno mpaka.
Linatakiwa eneo hili. Liko pale ambapo nimekwambia maeneo ya Chaani, daraja Pweza.
Okay.
Hilo lote ni eneo ndugu yangu. Lima, jenga majumba humu ndani, lakini eneo kubwa lina heka 4. Bila kusahau kuambia wapenzi wangu wa Dalali Mjinga, wa dalali maarufu nchini Zanzibar au visiwani Zanzibar, Dalali Mjinga nawaambia msiache kusubscribe katika chaneli yangu. Andika neno Dalali Mjinga kama una rafiki yako, kama una ndugu yako, chukua simu yake kubwa, Mwambie kuna dalali huyo hapo, ukihitaji viwanja, nyumba, anapatikana. Andika Dalali Mjinga katika YouTube channel yako, utakuta mambo mazuri ambayo nimekuwekea kwa hivi sasa. Bila kupoteza muda sana kwa hili tangazo ambalo nakwambieni kwamba litachukua muda mrefu kwa sababu nimezunguka lishamba lizima.
Okay.
Naomba nifie hapa kusema ukweli, manake nimezunguka sana. Nimezunguka sana Dalali Mjinga kama kawaida yangu, lakini ile eneo ni kubwa sana na sina vya kufanya kusema ukweli.
Hapo tena unakutana na kilimo tu.
Ili eneo ni kubwa sana, hata mazungumzo mwisho na kwa sina. Kwa wale wanaohitaji eneo hili ndugu zangu, ni namba zangu zo hapo zilivyo hapo mbele, unawasiliana kwa 0773 1448 58, bila kusahau 0769 2441 91 kwa Voda baba lao, Voda kaka lao, Voda ndo mpango mzima.
Hili ni shamba sasa, sio heka. Shamba sio heka. Kuna heka na shamba. Hii ni heka au shamba?
Utashangaa kwa nini jamaa mbona anazipiga debe mitandao ya simu, mitandao siri yake anajua Dalali Mjinga.
Heka ya serikali basi.
Ehe. Ndugu zangu, karibuni sana, karibuni sana katika hili eneo.
Sikiliza.
Eneo ni heka 4, unaweza kuranda mpaka ukachoka.
Heka ushawahi kulisikia neno heka kwanza?
Hili eneo yani liko vizuri sana kwa wale wanataka kuwekeza, kwa wale wanataka kuna minazi ya kutosha.
Kuna heka na shamba.
Eneo liko barabarani, unaingia ndani ya eneo kama jinsi ya mwanzo video ulivyoiona.
Wewe waulize ni heka kwa sababu kuna zile heka
Nimeingia hapo mpaka humu mote na randa mpaka chini huku, yani alimradi na randa na randa na randa katika ile eneo.
umepitia huko sio?
Ni eneo kubwa sana.
Sababu kuna heka ya serikali ambazo hizo haziruhusi kuuzwa.
Vile vile kama anajirejea, kama anaanza mwanzo, kama maandishi yanafutika alafu anakuja tena.
Na kuna shamba.
Nawaambia kwamba 073 0736
Shamba ni kwa mtu lake mwenyewe kalinunua, ana waraka wake. Kalinunua au sio?
0769 24 41 91.
Yo. Kinini?
Wanauliza kwa nini unagandaganda Dalali Mjinga, kuna kitu kimepita.
Kisima.
Sikamili kama kimepita hapa ama kimerushwa.
Kile mpaka mwisho kule.
Kusema ukweli, haya ndio matokeo ambayo yamejitokeza hapo. Kwa mazingira yaliyokuwepo, kwamba nawaambia sana asanteni sana, asanteni sana kwa kunifuatilia dalali wenu Dalali Mjinga. Leo nimeletwa katika eneo, nadhani li muda yote mmeliona hili li muda mkubwa sana ambao niko katika hili pori, katika hili eneo ambalo lipo barabarani.
Ufuku usawa huu unaenda juu.
Nimekuja kuliangalia na kila style nabadilisha ya mkao na kila style ya kuzungumza nabadilisha, lakini eneo kusema kweli haliishi. Eneo ni kubwa sana, kubwa kwa maana ya kubwa sana.
Nchi babu.
Msisahau kunitafuta katika mtandao wa YouTube channel.
Unaweka na nchi.
Huko najulikana sana tu kama Dalali Mjinga. Nikishirikiana pamoja na madalali wenzangu, Dalali Kivuli au wanamuita Mzee Chede, Mzee wa Simba. Bila kusahau na madalali, kuna Dalali Sultan au Dalali Sulneti.
Inaenda mpaka yake mto huko.
Mwenyewe anaita Dalali Sulneti, akipatikana katika maeneo ya Fuoni. Leo itabidi niendelee kutangaza pia na madalali ambao wanahusika katika eneo hili.
Kwa hapo panakata kisu au sio?
Naonyesha mipaka, lakini mipaka ni mikubwa, eneo ni kubwa. Kama unaomba ulilime unaweza kuchukua siku 727 37 ukajumlisha zote kabisa kabisa. Yani eneo kwa sema kweli, eneo ni hili ambalo nazunguka, nachukua masaa makubwa, naenda kutokezea mbele huko barabarani.
Naam.
Mwisho nilimwambia huko chini sishuki kabisa kwenda kuangalia, maanake nimechoka kulizunguka ile eneo. Yaani nimeranda eneo kubwa. Vile vile napenda kuambia kwamba msisahau kusubscribe katika chaneli yangu ya Dalali Mjinga.
Alo hapa panaita kisu hapa. Hichi hapa hakimo hichi.
Dalali Mjinga anapatikana Zanzibar katika eneo la Fuoni. Fuoni. Tukisema fu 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 unasema Fuoni. Haya, anapatikana Dalali Mjinga. Almaarufu Nyange, almaarufu Mdudu, almaarufu unavyotaka kusema anamwita, alimradi majina ya.
Nchi ndio, lakini nchi yote sasa ndio hii hapa.